Na mtazamaji, taarifa za hivi sasa ambazo zinazidi kutufikia katika dawati letu la habari ni taarifa njema kwa Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua kutokana na ombi aliloweza kuliwasilisha kwa Bi Martha Koome. Hatimaye ombi hilo limeweza kukubalika, kwani kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kuchapishwa na Kenyans.co.ke zimeweza kuthibitisha ya kwamba Bi Martha Koome ameweza kuchagua majaji watatu ambao watakuwa wakisikiliza kesi ambayo iliweza kuwasilishwa na wabunge ya kwamba ni vema kwa Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua kuondolewa afisini. Mtazamaji, hatua hii ya hivi karibuni ya Bi Martha Koome kuchagua majaji hao ni afueni kubwa na huenda ikawa ni ushindi kwake Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua kutokana na ombi la kwanza limeweza kukubalika. Endapo ataweza kupoteza huko Senate, basi moja kwa moja majaji walioweza kuchaguliwa na Mheshimiwa Bi Martha Koome wataweza kuwa mstari wa mbele kusikiliza kile ambacho wabunge pamoja na Senate wameweza kuamua dhidi ya Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua kuondoka afisini. Je, mtazamaji wa mtazamo wako ni upi kwa hatua hii ya Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ambayo imeweza kufanywa hivi sasa na CJ Martha Koome? Tufahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section na pia subscribe katika channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.